Wananchi wa kijiji cha Mpanda kata ya Nyimbili wilayani Mbozi mkoani Songwe wameshikwa na taharuki baada ya mbwa aliyesumbua kwa siku nyingi kwa matukio ya uhalifu hasa kwa kukamata kuku kijijini hapo amezua taharuki baada ya kujibadilisha kuwa binadamu aliyetambulika kwa jina la Happy Victor anayekadiriwa kuwa na umri wa miaka 24 hadi 30, ambapo kwa siku alikuwa akikamata kuku watatu hadi watano. Afisa mtendaji wa kijiji hicho amethibitisha tukio hilo na kuongeza kuwa wamekumbwa na taharuki kubwa kuona kitu cha ajabu binadamu kujibadilisha kuwa mbwa na kuanza kufanya uhalifu, kitu ambacho kimewashtua wengi.
Alichoongea akasema jamani, mimi naomba ni kwamba mimi sawa, mmenikuta katika mazingira, naomba mimi msirudishe kwetu nyumbani Iremi, ila naomba tu mniue, ila huyu mtoto ambaye ni mtoto wangu, huyu mtoto nawaachia kuleni, ila mimi kama mimi naomba mniue. Tukasema hapana, si kweli kukua, hatuwezi kukua, tunakuomba tu cha msingi tupe maelezo kwamba huku Mbozi umekujaje. Akasema huku Mbozi nimekuja, kuna mtu anileta, unaona, ila mama yangu ni mshirikina, mama yangu kuchomea kule nyumba kule Iremi. Kwa mimi nimekuja huku ndio yule mbwa ambaye alipotea kule Iremi ambaye alikuwa anatumia kwamba na kichaa. Tukamsihi kwamba sasa wewe basi tunakuomba hizo nguo vaa. Akasema mimi nikivaa hizi nguo nitabadilika kuwa mbwa yule anayeonekana kwamba ni wa kichaa, kwamba bado nitakuwa ni mbwa tena. Kwa mazingira yakawa anatoka kukataa.
Afisa tarafa ya Vwawa Haji Hamisi Ibrahim amewataka wananchi kuachana na mambo ya kishirikina, ambapo amewataka wazee wa mila na wachungaji wakemee tukio hili.
Wote tulikemee. Wote tufanyeje? Tulikemee. Lakini niombe wazee wa mila, sio nao hili serikali itashughulikia, kwa maana mtuhumiwa huyu atachukuliwa, atapelekwa sehemu husika na atafunguliwa mashtaka yake vizuri. Lakini niombe kitu kimoja, tunazo kamati zetu za mila na upo umoja wa machifu wilaya ya Mbozi, upo utaratibu, kila kijiji tunawaambia wakae, wazungumze, wafanye mambo yao, wana mambo yao wanayofaa kushauriana na wazee kuondoa haya mambo ya ajabu, lakini wakemee pia haya mambo. Tunao pia viongozi wa dini. Nimeona hapa njiani, unakumbuka Mpanda ukipita makanisa yamejipanga. Kazi yao kubwa kwanza watu kuwajenga wawe na hofu ya Mungu, watu wawe na hofu ya
Kilio chenyewe ni kwa ajili ya upotevu wa kuku. Hao kuku wameanza kupotea muda mrefu. Kwa hiyo tumeamua kuchukua jukumu na kumtaarifu afisa mtendaji kwamba kuna mbwa amemaliza kuku za wananchi kwenye kitongoji cha Mpandakati. Kwa hiyo baada ya hapo tumeamua kuamka wana kitongoji cha Mpanda mpaka kuanza kufukuzana na huyo mbwa. Baada ya kufukuzana na huyo mbwa, tumefukuzana naye kuanzia saa 12 na kufika saa 4 ya asubuhi. Kumbahatisha kufika kipindi cha kumkamata yule mbwa akatokea binadamu.
Leo hii tumesikia, tumewaambia watoto kwamba muende mfukuze mbwa tuangalie. Si tubaki majumbani.
Hapo
Baada ya hapo wakatuita wakasema yule mbwa tumekuta ni mtu. Ndio tukaja kuthibitisha.
na mkakuta kweli ni mtu.
Tukakuta ni kweli ni mtu.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.